Yes, kama unajifunza statistics kwa mara ya kwanza, nataka nikuelekeze kwa njia rahisi na simple kabisa. Topic ya statistics imegawanyika katika makundi mawili. Cha kwanza lazima ujue ipo katika makundi mawili kama nilivyosema. Kundi la kwanza tunasema ni grouped. Kuna grouped alafu kuna ungrouped. Hii ni la kwanza, la pili ni ungrouped. Ungrouped hizi zote ni data. Yaani kwa swali lolote likitoka kwenye statistic inaweza ikaja kwenye mfumo ambao wanataka utoke katika grouped au uje katika mfumo wa ungrouped. Sasa grouped ni aina gani? Grouped ina namna yake ya kupresent data na ungrouped ina namna yake ya kupresent data. Tutaanza na ungrouped kwanza. Ungrouped ni zile namba unakuta imeandikwa 2, 4, 6, 8, 9 labda na labda 10, 16. Hizi hapa tunasema ni ungrouped, ambazo kwenye ungrouped kitu kikubwa ambacho kinaulizwa hapa, wanataka utafute labda mean, wanataka utafute mean, wanataka utafute mode, wanataka utafute median, labda standard deviation na vitu vingine. Haya ndo maswali yanayoulizwa kwenye upande wa ungrouped, kwa sababu yani namba zake zinakuwa hivi. Saa nyingine kwenye ungrouped swali litakuja likiwa linakutaka uzifanyie group kwanza, uzigroup, yani itakuja katika mfumo wa ungrouped kama hivi, watataka uzifanyie grouping, watakupa labda interval kutoka labda 10 mpaka 16, watakupa interval wenyewe. Ukishazigroup watataka ufanye maswali kwa mfumo wa grouped. Kwa hiyo cha kwanza ni grouped, cha pili ni ungrouped. Ungrouped ni namba hizi ambazo lazima utafute mean, lazima utafute mode, lazima utafute median na standard deviation na zingine nyingi kutokana na aina ya maswali. Lakini kwa upande wa grouped sasa, upande wa grouped hapa kuna namna ya kupresent data. Upande wa grouped watataka upresent data katika mfumo wa line au katika mfumo wa bar, yani line graph. Hizi lazima yani hizi group utazipresent katika graph, sawa? Hiyo graph itakuwa ni line au bar, na zipo graph ambazo zinahusika katika kupresent ambazo maswali yake yanatoka. Graph ya kwanza tunasema ni simple graph. Hapa kumbuka hizi graph ni line, inakuwa ni line au bar. Zote hizi ni graphs. Lakini ya pili inakuwa ni grouped, inaitwa hivyo hivyo grouped bar and line graph. Na hii sometimes grouped waga inaitwa, saa nyingine wanaita ni multiple. Unaweza ukakutana na swali nasema ni multiple au ukakuta inaitwa ni comparative. Kwa hiyo itategemea swali hilo linaulizwa, wamekuletea. Ukiambia multiple maana yake ni group, ukiletea comparative ni group. Lakini ya tatu katika kupresent data upande wa grouped ni compound. Compound bar, unaweza kuambia onesha hizi data ziweke katika compound bar graph au katika line graph. Lakini ya nne wanataka upresent data katika mfumo wa divergent bar au line graph. Na ya tano wanataka upresent data katika pie chart. Hizi ndizo aina za upresentaji data. Hizo iwe katika ungrouped ambazo ni hizi simple, maswali yake yanatoka hapa. Upande wa grouped zinakuwa katika mfumo wa line au bar na zinachorwa katika hizi chati tano ambazo ni common. Sasa ni vitu gani vya kuzingatia unapochora simple bar graph au unapochora simple graph? Cha kwanza lazima uandike title ya kazi yako, lazima uwe na scale, lazima uwe na key. Sawa, hivi ndio vitu vikuu vitatu ambavyo unatakiwa uwe navyo kwenye simple graph yako. Sasa tunataka tuchore graph ya simple au swali la simple linavyokuwa, tunatakiwa kulijibuje? Sasa mfano umepewa swali lako kwamba udraw simple bar graph ambayo ina naniliza namna hii au ina data za namna hii, kwamba umepewa mwaka 2020, 21, 22, 23 na production ambayo ziko katika mfumo wa tons kuna 03. Kwa hiyo kama hii hapa ni 70,000, 40,000, 10,000, 30,000. Unachotakiwa kufanya unafanyaje? Hatua za kufanya hapa. Cha kwanza Unatakiwa kuangalia kitu cha kunoti, unaangalia kwenye production hapa, production kubwa ni ipi na ndogo ni ipi, ili uweze kutengeneza scale. Sawa? Kwamba mfano hapa production kubwa ni 70, alafu production ndogo ni 10. Kwa hiyo tukienda 10, tukienda kwa 10 10 sio mbaya kwenye kutengeneza. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa kwenye scale yetu sasa kwamba vertical scale tunasema 1 cm, yani sentimita moja itakuwa ni sawa sawa na vertical. Kwa vertical ndio hiyo tunasema itakuwa ni 10, tunaweza tukasema ni 10, hatujajua ni product hapa. Kwa hiyo unaweza ukaweka 10 ambayo kwenye upande wa horizontal sasa, horizontal scale tunasema 2 cm, yani sentimita 2 itakuwa sawa na 1 year. Hii ni product. Sawa? Kwa hapa tuna hii ndio scale yetu kwamba tumeona vertical itapanda hivyo, lakini horizontal itapanda hivyo. Kwa hiyo sasa kinachofuata unaenda kuchora ile chart. Cha kwanza utachora ile vertical axis. Sina rula, nitatumia hii ya kamti aka vertical axis, na utaweka horizontal axis na mstari wa chini huu. Ukishachora hii, tushakubaliana kwamba sentimita moja vertical end inakuwa na 10 10. Kwa hiyo tutasema hapa ni 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Sawa? Kwa hiyo kunakuwa ni 10, 20, 30, 40, 50. Nafikiri hapo unaweza ukaona kwamba huku juu tumeweka vertical axis ambao unatakiwa uweke huku 0 0 0 mabano katika upande wa tons unaandika production, lakini huku utaweka ni year, kwamba huku ni miaka. Kwa hiyo unaenda kwa ya kwanza kwamba product 2020 ilikuwa 70, kwa hiyo unaitafuta 70 iko wapi? 70 hapa. Kwa hiyo utachora hapa kwa kuitafuta 70. Utachora kwa kuitafuta 70 tokea hapa juu na hapa utapiga 70. Sawa, utafunga huku juu pap, 70 umemaliza. Mwaka 2012 na 21 ilikuwa ni 40. 40 iko wapi? 40 iko hapa. Kwa hiyo hazitaki kugusana hizi, zina kila moja inajitegemea. Kwa hiyo unapiga 40 hapa namna hii. Simple ndo maana inaitwa simple, haina complication nyingi. Kwa hiyo unafunga hapa. Mwaka 2022 ilikuwa 10. 10 maana yake iko hapa. Kwa hiyo sisi tunatembea na hiyo 10, hazitaki kugusana, kumbuka. Kwa hiyo unafunga hapa, unafunga na hapa. Zinatakiwa hii iwe center, yani iwe katikati. Unafunga hapa juu. Mwaka unaofuata ilikuwa ni 30, kwa hiyo utapandisha 30, itakuwa ni kutoka hapa 30, itapanda na hapa ni 30, unapandisha hapa na unafunga moja kwa moja. Kinachofuata utatakiwa kushedi, kwa sababu hii ni product moja katika miaka tofauti, kwa hiyo itakuwa ni product moja. Mfano utaamua kushedi namna hii, utashedi namna hii, utashedi namna hii. Hiyo ni simple bar graph. Kwa hiyo hapa kumbuka, hapa juu lazima uandike title ambayo inahusu kile ambacho umeambiwa uandike. Tayari tuna scale, key ambayo tumesema lazima uwe na key, ambayo key mfano hii tumeambiwa labda ni product, labda ni coffee. Coffee. Sawa? Kama ni coffee au zao lolote, kwa hiyo utachora kile kiboksi ambacho kinaonyesha ulivyo shade, alafu utaandika coffee. Kwa hiyo ukiandika coffee hapo, maana yake tayari una vitu vyote umevipata. Una key ina max, scale ina max, title ina max, hii chart ina max, na hata hivi ulivyoandika huko vyote vina max. Hiyo ndio namna ya kuchora simple bar graph. Kwa upande wa line graph ni vile vile. Kwa mfano hii ilikuwa 70, ile line utaweka hapa kwamba hapa ni 70. Sawa? Yes, kwamba 70, unatafuta 70 unaweka doti. Labda 2010 40, 40 ilikuwa hapa center, unaweka doti. Hii ilikuwa ni 10, unaweka doti kwenye 10. Hii ilikuwa ni 30, unaweka doti kwenye 30. Kinachokuja kufuata unakuja kuzijoin zile nanilii. Hizi unazijoin, unaanza kuzijoin hizi lines. Sawa, unazijoin hizi lines. Hauanzii kwenye nanilio, unazijoin hizi lines namna hii.
Umeona? Alafu pia kumbuka huku unatakiwa upafunge huku, mtu asije akaja akaongeza chati nyingine. Umeona? Kama ni lines maana yake ingekuwa inapita humu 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 humu, na hata inaweza ikafunga kwenda hivi na huku ikafunga kwenda hivi, alafu huku ukapiga shade ya moja kwa moja. Hiyo ndio namna ya kuchora simple. Kama utakuwa na swali niandikie hapo, ninakuja kuonesha namna ya kuchora bar au grouped bar graph.